Ambao hawajiwezi wakiendelea kupata tabu.
Kuna baadhi yao ambao hata kupata chakula ni changamoto, na wengine hufikwa na wakati ambao huwasha jiko ili moshi ufuke au wafiche aibu, lakini ukweli wa mambo ni kuwa hawana cha kupika. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Katika mtaa wa Kisauni, kaunti ya Mombasa, tunakutana na Saida Sharif. Saida anasema anakerwa na gharama ya juu ya maisha ambayo pia inawaathiri mamilioni ya Wakenya wengine. Anasema hali ni mbaya sasa ikilinganishwa na zaidi ya miaka 10 iliyopita. Imekuwa vigumu kwake kumudu gharama ya bidhaa za kimsingi.
Imekuwa na uzito sana, hatujui tuenda wapi. Pesa hakuna, tunataka kusomesha watoto.
Hali ni ngumu kiasi cha kuwa mamia ya watu hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 kufika Mombasa mjini, hasa eneo la Railways, ili kupokea chakula cha msaada. Wengi wao hupokea unga wa ngano, mafuta ya kupikia na hata sharubati.
Tunashukuru sana Mombasa Cement cause amesaidia, kuna watu ambao hawajiwezi, amesaidia walemavu, anawapa food. Cause kuna watu ambao wanatoka mbali hawajiwezi, wanategemea hapa.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la takwimu za kitaifa, mfumuko wa bei umefanya vyakula na vinywaji kupanda bei kwa 10%, nguo na viatu 1.7%, nyumba, maji na umeme 3%. Gharama ya elimu imepanda kwa 1.8%, huku gharama za matibabu zikiongezeka 1%.
Kenya now, we are going to where we will have the super rich and the super poor. Nobody is taking care of the middle class, and we are losing the middle class by the day because food, percentage ya food ikienda up by 50% and you stay for five. My daughter works somewhere and she has not had a raise of salary for the last 3 years. While when I look, food has gone up by almost 75 to 100%. So we are likely to have a hardship.
Bei ya vyakula kwa mfano kama nyanya imepanda kwa takriban 62% kwa kilo, huku mahindi ikiongezeka kwa 42%. Bei ya nyama pia imeongezeka kwa 3%.
I thought that is what the leaders would have taken up with, but they are only concerned about the top five who will lead in 2022. Who is talking about Agenda 4? Everybody now is busy talking about BBI. BBI is not for Mwananchi. Agenda 4 was for the Mwananchi.
Kwa sasa walalahoi hujitahidi kupata japo mlo mmoja kwa siku, huku wakisalia na ndoto kuwa siku moja wataupiga teke uchochole au watavuka daraja na kuwa miongoni mwa walalahai. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.